Yanga kutolewa klabu bingwa na Al Hilal na kudondokea kombe la shirikisho. Baadhi ya watu walikuwa wanamnyoshea kidole kocha Nabi kwamba amefeli katika mechi za kimataifa, lakini kwa ndani hapa amefaulu. Haikuishia hapo, ilizuka taarifa kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti kwamba kocha Nabi atafurushwa katika kikosi cha Yanga, lakini baadaye timu ya Yanga walikuja juu na kukanusha taarifa hiyo na kusema kocha Nabi bado yupo yupo sana Yanga. Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM, yeye ametoa maoni yake kwa taarifa hizi za makocha kutolewa katika vilabu mbalimbali. Kwa nini lawama zinakuwa kwa makocha na lawama zisiwe kwa viongozi wa vilabu husika? Shaffih Dauda ametweet, ameandika, kuna kitu ambacho nakisubiri kwenye soka la Tanzania, haswa ngazi ya vilabu, baada ya makocha kutimuliwa kwa kuwa hawajafikia malengo. Nasubiri kuona kiongozi akijiuzulu kwa kutofikia malengo ambayo aliahidi kwa wapenzi na wanachama wa klabu husika. Inaitwa accountability. Na hii ni tweet ya Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM, akitoa maoni yake, mtazamo wake kuhusiana na sakata hili na tetesi za makocha kutimuliwa. Tunajua vyema kocha wa Azam FC ameondoshwa mechi 6 tu. Je, una mtazamo gani katika hili? Tunadhaminiwa na kinywaji bora cha Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Hassan Thabiti, endelea kusubscribe, kulike na kushare video zetu.